Kwa sasa tunaangazia taarifa nyingine ambapo matamshi ya kiongozi wa kanisa la AIC Jumapili, Kasisi Abraham Mulwa kwamba atawalaani viongozi wa eneo la Ukambani watakaopinga ziara ya Rais William Ruto eneo hilo yanaendelea kuibua hisia mseto kutoka kwa baadhi ya viongozi. Akizungumza mjini Machakos, mwenyekiti wa chama cha KANU tawi la Machakos Peter Thuva amemtaka Kasisi Abraham Mulwa kuwaomba Wakristo msamaha kutokana na matamshi yake ya kuwalaani viongozi wa eneo la Ukambani, akiyataja matamshi hayo kama yasiyo ya kimsingi wa dini ya Kikristo na ya kupotosha wapiga kura ambao wana uhuru wa kumchagua viongozi wanaowataka wao wenyewe.
Ningependa kuuliza bishop ambaye alizungumza hapa siku ya Jumapili. Hii alizungumza, yeye ni kiongozi wa kanisa, na sijawahi duniani kusikia bishop au pope wa kanisa akilaani watu. Matamshi ambayo huo bishop alizungumza sio mazungumzo ya mtu ambaye anaongoza kanisa. Kusema utalaania watu ati wakipinga mtu fulani, hapana. Hata kwa Mungu, hata yeye kwako ni makosa. Hata yeye Mungu anaweza kukulaani kwa sababu wewe unazungumzia mtu ambaye watu labda hawamtaki, na shetani akiingia kwa mtu ni vigumu sana kumuondoa. Kwanza kaa chini, soma Biblia. Mimi ni Mkristo, si lazima nikuwe bishop, si lazima nikuwe father, lakini siwezi kumzungumza mazungumzo ambayo naweza sema usipopigia fulani kura nitakulaani. Pia ningependa kuuliza bishop huyo, tafadhali itisha pole kwa Wakristo, maanake Wakristo walisikia uchungu kwa vile ulitamka hiyo maneno kusema unaweza kuwalaani sababu ya mtu fulani ukimtafutia kura hadi 2027. Na vijana ambao wanaishi kwa hii ward, wengi wao walichukua vipande na hawajawahi kwenda kuchukua hiyo vipande kutoka kwa chief au kwa huduma hapa Machakos. Na mimi nawahimiza hao vijana, maana yake wao wanataka mabadiliko. Nataka waende wachukue hiyo vipande, maana yake zinalala bure hapo kwa chief na ni mingi sana za Mumbuni North. Kwa hivyo waende wachukue, ili wakati kutatangazwa election ya hapa Mumbuni, ukute wao wana uwezo wa kwenda kuchukua kura ili wapate kuchagua mtu ambaye atawafanyia kazi. Bila kuwa na kipande hujachukua, inamaanisha kwamba wewe sio mpigaji kura. Kwa hivyo nawahimiza, tafadhali muende muchukue hiyo vipande hapa kwa chief na kwa Huduma Center.
Na tukiachana na taarifa hiyo.